Sasa nini? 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 Sogea hapa bwana. Unanifubaisha, cheki. Wewe kila siku umeangalia ugambo, ugambo. Ugambo kitu gani bwana? Sasa ni cheki na kukubaa. Nimesema sasa sikutaki.
Lavina, Lavina.
Toka.
Nisikize basi.
Niache, niache, sitaki niletewe.
Lavina, tena sikiliza Lavina.
Niache, niache, niache. Niache, niache.
Kisa ugambo wangu nakosa haki ya kupenda, kutokumiza moyo na kuhesabu kalenda. Yule nayempenda ndo vile anakwenda, anashika viatu na njia kwa barabara anakwenda, anashindwa kujiuliza kitu gani kaniachia. Kaniachia mtoto mdogo aitwaye Samia, na mwanangu ananambia baba kweli ni soja, mbona shuleni kwetu aviishagi vioja. Nikamjibu kikomando, vazi langu logambo pindi napolivaa najionaga kama lambo. Na leo nimekuja kunyonge, kazi kubwa nayofanya nachombulia nitonge tena hadi niongwe, naishi kama ng'ombe. Haya maisha gani nisile hadi niombe? Kila nikijipa moyo najiona mimi naanguka, kwa kweli sio poyoyo, nipolala na suka, nikiishi kama mzuka pale ninapoamka, aso navuta shuka wakati pamesha kucha. Namfuata rafiki wangu wa faida, wa shida na ziki, tena pamoja na shida, na ndo vile nanambia mwanangu, tena usijali, ipo siku moja tutapata hafadhali, sio kama ile ya kumiliki magari, ila jiko itawaka, tutasonga hata ugali, tutasonga hata ugali.
Mashoga zangu, mwenzenu juzi nilikuwa naumwa, unajua kuumwa hayo. Yaani hata ule udambu udambu mimi nimeukosa nikwambie. Hivi vipi kuhusu ile tamasha la Beti?
Shoga yangu kitungotee, unajua kitu tee?
Damshi.
Eh?
Kwanza ulikuwa wapi shoga yangu?
Msanii gani amekosekana?
Eti mama wewe si nani lala ndani namna kwenda, akasema mimi nisiende, nitavunja hata ukuta. Unanijua tena.
Na unapopenda miziki wewe nakujuaje?
Ni picha kwanza. Mzee.
Kumbe hadi Alikiba alikuja. Mama wewe, nimekosa udambu udambu jamani.
Nasemaje? Nakwambia, umeona? Kitu kilikopo pambe shoga yangu. Yaani wewe kwanza hizo baruti huko juu. Wewe uliziona hizo baruti?
Nakwambia pia tamasha ile damshi hatari.
Kibao nakwambia. Kwanza hizo baruti uliziona shoga yangu?
Ile siku nakwambia ulikuwa unajua mabomu kumbe baruti.
Baruti shoga yangu.
Nakwambia moto.
Neno hapo.
Habari zenu za asubuhi.
Nuku kijana.
Mwanangu Tommy, nenda shule. Hakikisha zingatia anachokufundisha mwalimu ili baadaye uje kuwa mfano katika jamii kwa kile unachojua.
Mume wangu, sasa mbona sura ya kazini unaleta hadi hapa nyumbani? Alafu ndo unataka mimi nizae mtoto wa kiume? Si nitashindwa kukaa mimi nyumbani ama atakuwa hamna amani.
Kwani wewe mwanamke una nini? Maana toka jana wewe unang'ang'ania mtoto wa kike wa kike. Yaani mpaka sasa hivi bado una hilo hilo. Kwani una nini? Mtoto wangu mimi nataka wazale askari kiongozi, askari kama mimi. Au anivuke mimi askari, awe jeshi. Wewe mtoto nataka azaliwe wa kike wa kazi gani?
Mimi sitaki sasa huyo mtoto wa kiume, nataka mtoto wa kike.
Yaani wewe unapenda kung'ang'ania tu unataka mtoto wa kike. Yaani wewe unakuna nazi, yeye anakuna nazi. Nani atakayekusaidia nyumbani kama matatizo yametokea? Mtoto wa kike anaweza kukusaidia zaidi ya mtoto wa kiume.
Hapo sasa ushaanza kuniongopea. Wewe Mheshimiwa Rais mwenyewe ni mwanamke.
Ujue usilete kigezo kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mwanamke na wewe utake kupata mtoto wa kike ukaona ukapata bahati kama alikawa Mheshimiwa Rais. Bahati ile haiwezi kupata wewe.
Ila kumbuka umevaa hizo gwanda kwa sababu yake yeye huyo huyo Mheshimiwa Rais ambaye ni mama.
Yaani unapenda kunikalaisha kweli wewe. Kwani vipi, mbona unapenda kunitibua tibua? Kwa nini sasa hivi hauna mada nyingine ya kuongea mpaka uniongelee mtoto wa kike tu? Mimi nataka litoke jembe. Sitaki mwanamke mimi.
Ah, basi.
Sasa mimi mke wangu naenda kwenye majukumu yangu. Hata hivyo leo mtaani hapa kuna patrol. Kuna panyarodi mtaani kwetu hapa.
Sawa mume wangu. Nenda salama na urudi salama.
Lazima niende salama kama nilikawa nimetoka. Na nirudi kama nilikawa nimetoka. Mimi najiamini, mimi askari.
Na shaka katika hilo.
Sawa, ila usichelewe kurudi. Maana mtoto wetu amemisi joto. Yaani anapenda sana joto la baba na mama.
Ondoa shaka katika hilo mke wangu. Mimi nitaenda na nitawahi kurudi.
Nenda shule karibu.
Kwa hiyo nikiwahi kurudi tutakaa vizuri na mtoto wetu. Mimi nataka nikuze kuze mtoto huyo akue. Atakuwa pamoja na sisi. Bye mwanangu eh? Mimi na wewe. Yaani mtoto wewe, utatoa wewe.
Oh, hello.
Vipi wasomo?
Poa vipi?
Ah, fresh tu. Vipi Samia ameenda shule?
Samia ameenda shule, nimemwacha shule Samia.
Ah,
Nikirudi kwenye majukumu nitampitia.
vizuri bwana wewe.
Nawe vipi mama Kijacho nini naye anaendeleaje?
Mama Kijacho? Mama Kijacho yuko poa tu lakini yana anang'ang'ania tu mtoto eti anataka azaliwe wa kike, wakati mimi nataka awe jemedari kama baba yake.
Sikilize, mtoto ni mtoto, hakika na kiume mtoto.
Tuachane na hayo tuende kwenye majukumu yetu bwana.
Pambana na hali yako babu. Hauziwa.
Hatari juu hatari. Kazi yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto. Huku mtaani nachekwa dina watoto, sijui ya baridi mzuri ipi ya joto, naishi kwa kujituma ili nizifikie ndoto. Nyumbani napoishi yani dharau kibao, tasikia yule mgambo kama natumia za kwa uso umejaa ghadhabu, yani masila kibao, natama miongoni mwao na zabe japo vibao. Ugambo ni changamoto kweli, watu tunaumia, tunateseka na haionekani thamani ya kazi yetu. Na dharau yangu imejengwa tangu enzi na enzi, hakuna wa kuifuta, siku zote onekana mshenzi. Huku mtaani kwetu naitwaga mgambo kibwenzi, eti mumemwona mgambo anateswa nina mapenzi. Kisa ugambo wangu nakosa haki ya kupenda, kutokumiza moyo na kuhesabu kalenda. Yule nayempenda ndo vile anakwenda, nashika viatu na njia kwa barabara anakwenda, anashindwa kujiuliza
Nini sasa? Nini?
Wewe umeona kwanza karata kazimwaga mara mbili, karata kwako kwa upande wako umezimwaga mara mbili. Sasa kujifanyia msalamavi babu.
Ah.
Wewe karata unafuata mara mbili.
Sasa rudisha hela langu la pembeni basi.
Hata uzikutaje karata mara mbili babu, mbona
Baridi ile shamba mimi. Kata kwa mbona unalala sasa? Hauna hela. Si umempandia mtu umemuongezea.
sasa nini? Unamwaga kei.
Okay. Sawa.
Kuna mtu anaongeza mpunga?
Wewe tu kusikiliza.
Anaongeza babu, mtu anapanda pande.
Sasa mimi najua kupata tu. Mmeliwa ibibi.
Ah, poa.
Mimi najua watu gani ujue wanangu tunataka tuache hela kama hivi wanangu mnakimbia watu wa shamba tu hawa bwana. Mimi siache hela zangu ujue. Ah, Poa.
Majukumu. Hata mali.
Ah. Shika ndugu yangu bwana. Tembea tatu yangu hiyo jioni bwana. Mimi najua Eh, jua shida tatu.
Kumbuka kadi baoni.
Changa tondoke mwanangu. Shamba wengine tu hao.
Yaani mmeona askari tumekuja hapa bado mnaendelea kucheza makamari yenu hapa.
Oh, sawa nini boy? Mbona madharau? Ninyi maskari au wagambo tu? Oh, mwana kwa majukumu.
Oh, kata maji basi. Oe. Una kondomu hapo?
Kondomu ipo lakini imebakia moja. Tu ya nini?
Manake chupi zimefika.
Mimi nitakula ugali bila mboga.
Bora. Bwana jana ndio.
Mungu. Jero. Mnafanya kazi nzuri sana askari wangu. Pamoja na kuwa nyinyi ni mgambo, lakini mnafanya kazi vizuri sana. Lazima tuitikie kwa huu mfumo na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunampa matumaini. Hawa panyarodi hawezi kutusumbua. Tunatakiwa kuhakikisha wote tunawafuta. Sawa? Pale awali walikuwa tunadharau sana askari mgambo. Nataka muiheshimishe zaidi ya hapo. Ionekane askari mgambo ni kitu cha maana. Mwanzo ilikuwa watu wanadharau wanasema na nini na nini, lakini tunataka tufute tu, sitaki kusikia neno panyarodi. Na nimewapongeza, mnafanya kazi nzuri sana, na kuna wakati nitakuwa nafanya kazi na wapelekeni mafunzo na wapelekeni semina na nitawapa upendeleo. Mimi nitakuwa nyuma yenu wakati wote. Hakikisheni mnafanya kazi vizuri sana. Niko nyuma yenu. Lakini sasa vipi nani familia vipi? Mbona askari gani mnakuwa na ndevu ndevu hivi na nini? Mkatoe ndevu bwana. Natakiwa askari wasiwe na ndevu. Sawa. Okay, lakini yote na yote kazi yenu ni nzuri. Nimeifurahia, nilikubali kwamba kazi yenu ni nzuri. Na watakieni mkafanye kazi. Mfanye kazi.
Niache! Nini sasa nini? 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 Sogea hapa bwana. Unanifubaisha, cheki. Wewe bila siku umeangalia ugambo, ugambo. Ugambo kitu gani bwana? Sasa cheki na kufubaa. Nimesema sasa sikutaki.
Lavina, Lavina.
Toka!
Nisikize basi.
Niache, niache, sitaki nimesema.
Lavina, sikiliza Lavina.
Niache, niache, niache. Niache, niache.
Sikilize. Lavina.
Niache.
Habari zenu. Naona mtoka kwa mkuu ndani, si ndio? Hongereni sana. Mnafanya kazi vizuri. Ila tambua wewe mgambo tu. Mimi ni askari ambaye nimeajiriwa. Na yule mwanamke achana naye, tafuta pesa. Ila nitakuachia yule mwanamke nikimtia ujauzito.
Mteta Flavor Yogo.
Tempo Maker Beats.
Ngoja nikwambie, kwenye mapenzi hakuna shilingi, mapenzi yako moyoni. Hata kama hujue we unamwaga shilingi, anayependwa ni Selemani. Vaa utupie, nenda jimu, kimbia jogingi, anachotazama mfukoni. Mapenzi libue, leo najikuta mjini, kesho hauna tamboni. Mapenzi, mapenzi,
Wasoro. Mtoto anajua kuimba nyimbo za mapenzi yule.
utupie, nenda jimu, kimbia jogingi, anachotazama mfukoni.
Ndio maana mara nyingi nilikuwa kule na kutoroka. Ukiniona kimya tu sipo kule na kuja hapa.
Mapenzi libue, leo
Kusikiliza mtoto yule.
Mimi na maana siku zote zile unanikimbiaga unakuja yao.
najikuta mjini.
Yaani bila shaka basi mimi nakujaga hapa.
Mapenzi, mapenzi, oh mapenzi, oh. Unaweza ukapenda na ukapenda kweli. Mapenzi, mapenzi, oh mapenzi, yeah. Unaweza ukatenda na ukatendwa kweli. Moyo unampenda ye, kumbe ni kocha, najikuta unalia. Anayekupenda yuko na mwingine, akila bata akifurahia. Ah, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Ah, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Leo umetendwa, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Kesho umependwa, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Mteta Flavor.
Mtoto.
Masomo. Kwani vipi?
Nadhani tena kukaa hapo umeshakaa. Oh, nahitaji tuondoke.
Sasa muda kukaa hapo umesha vipi? Mtoto hajamaliza wala vinywaji hatujamaliza.
Yani zumo kitanzi kitanzi, ya nini ujiue? Usiamini unayependa kupendiwe, yani ana wengi ana wengi, ya nini ujisumbue? Yani nitakuoa nitakuweka ndani, achana naye. Anataka pesa, pesa hana, achana naye. Anasema usidange, huduma uione, achana naye.
Wasomo.
Vurugu mbwembwe, ana kitu kitandani, achana naye.
Wasomo. Sasa vipi bana wewe? Yaani kule vitu hatujamaliza tu wewe kubuka kutaka kuondoka.
Sikiliza, kama vipi wewe nenda kwako na mimi naenda kwangu. Tutaonana baadaye bwana.
Mapenzi, mapenzi, oh mapenzi yeah. Unaweza ukatendwa na ukatendwa kweli. Moyo unampenda ye, kumbe ni kocha, najikuta unalia. Anayekupenda yuko na mwingine, akila bata akifurahia. Ah, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Ah, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Leo umetendwa, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Kesho umependwa, dawa ya mapenzi ni moyo wako.
African music.
Kanusu. Ulimuona mwanangu Samia?
Hiyo ndo salamu? Au unachojua kuuliza tuna sio ustaarabu kwa wengine?
Sana si ndio ujibu, mbona vitu vidogo tu, si ndio ujibu tu, iko wapi mwanangu?
Kama hoja kusalimia si ndio kujibu swali lako.
Haya sawa. Habari yako?
Kumbe unajua kusalimia vizuri tu. Mwanao Samia. Wamemchukua ambao wanayejua kulea. Limekuja gari huko Chobi. Wamembeba wameondoka naye wenye pesa. So wewe pesa una. Utaishia hivyo hivyo.
Yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto, huku mtaani nachekwa hadi na watoto. Sijui ya baridi mzuri ipi ya joto, naishi kwa kujituma ili nizifikie ndoto. Nyumbani napoishi yani zalao kibao, tasikia huyu mgambo kama natumia za kwa uso umejaa gazabu, yani masila kibao. Natamani miongoni mwao nazabe japo vibao. Nazaro yangu imejengwa tangu enzi na enzi, hakuna wa kuifuta siku zote onekana mshenzi.
Mwanangu ndo kama hivyo. Sema mwanangu nilipata shida ya kishenzi jela, yani mpaka nimeamua kutunga nyimbo yani.
Maisha ya jela mwenzako nimeteseka, nimepata shida ndani ya jela, lakini moyoni mwangu nimekuweka.
Yeah. Yeah.
Sijui lini mami mimi nitakufikia we, sitambui mwaka gani nitatoka. Sijui mwaka gani baby nimeteseka, na sijui lini mimi mwenzako nitatoka na wewe.
Oa vipi?
Kwani vipi bwana wewe?
Unamkumbuka huyu?
Sina uhakika huyu.
Kwani mimi nimefanya nini?
Huyu si yule mgambo wa siku ile alituvamia pale kwenye kamara, alimchukua huyu na yule alikuja na yule mgambo mwenzake huyu.
Wewe bora unajua nakukumbuka wewe. Unajua huyu nishamjua huyo.
Wewe ndio unanipeleka mimi kwa mabubu wewe.
Unajua mnagombana mnapiga chombo cha dola hapa.
Tulia kwanza. Unakumbuka wewe? Wewe si unanijua
Chombo cha dola lakini mnajua.
Chombo cha dola nani wewe? Mabovu wewe.
Mimi siwaogopi nyinyi.
Kwani ndugu yangu, one day time mimi nitakushika tu hapo utajua ni mimi maisha jana nimeteseka sana kwa ajili yako mshamba wewe.
Yaani nyinyi mimi nikiamua na vuruga wote lakini aje mmoja mmoja.
Wewe, yaani walifanya wewe pilipili hoho wewe ngoja tutakukamata tu mwanangu wewe.
Nyinyi wote mimi hamna hata mmoja ninayemuogopa.
Unajua na wewe nunda au sio? Baridi.
Yaani mimi ndio kanisababisha maisha yani kule jela nimepata shida kishenzi yule mshamba.
Ya. Ila mwanangu nini? Sio kesi. Maswala ataisha hapa au sio? Kila kitu kitakuwa sawa.
Una tatizo gani mume wangu?
Kupita pita mtaani huko. Kukutana na wauni pale. Yule mmoja kuja kunishika hivi. Kunishika hivi ndo kutaka kurusha ngumi. Kurusha ngumi nikapanchua. Kupanchua tu kutoka yani mimi kubuka kupiga ngumi bu. Kupiga ngumi anataka kwenda chini tu nikamalizia na ngwala. Sikulizika hajafika tu chini. Kushindia mimi na buti. Sasa kushindia na buti kumwona tu kaanguka. Chali. Yaani pale alipo hata kuwema emi wala kufanya nini, mimi kuona ntule kama amekufa, yani sijui amekufa. Lakini nitaona kama amekufa.
Kwa hiyo utakuwa umeua mume wangu?
Yaani hiyo mimi nitakuwa nimeua tu.
Mume wangu, wewe kazi yako kukamata. Wewe kazi yako kukamata. Sasa haya maamuzi unaochukua kumpiga mtu haya. Sasa kama umeua mume wangu inakuwaje?
Tatizo watoto wale mimi kubuka kuleta dharau. Wananishika vipi askari wakati wananijua mimi askari?
Sasa dharau gani? Ulikuwa unatafuta heshima. Heshima gani hiyo sasa? Haya, likishatokea la kutokea leo mimi nakaa wapi?
Ajali kazini bwana.
Naishi vipi mimi?
Sikilizeni. Nitamwaga ubongo wenu sasa hivi. Naomba mtuache.
Jia. Unyama mwingi au sio? Hatari juu hatari. Kazi yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto. Huku mtaani nachekwa na watoto, sijui ya baridi mzuri ipi ya joto, naishi kwa kujituma ili nizifikie ndoto. Nyumbani napoishi.